Dhambi ni nini? Katika utafutaji wetu wa kuelewa suluhisho la Mungu kwa ajili ya hitaji letu, swali la kwanza ambalo lazima liulizwe ni hili: dhambi ni nini? Swali sio matendo ya dhambi ni nini, ila dhambi ni nini? Tunajua kwamba matendo ya dhambi yanahusisha uuaji, uongo, wizi na kadhalika. Lakini je, tunafahamu dhambi ni nini hasa? Tunahitaji kufahamu jibu kwa hili, kwa sababu ni pale tunapolielewa tatizo kwa usahihi ndipo tutakapotafuta suluhisho linalostahili. Wakristo wengi wanajiamini kwamba wanafahamu jibu la swali hili. Wanapoulizwa wanajibu kwa haraka, dhambi ni uasi. Yohana wa kwanza 3 fungu la 4. Jibu hili la maandiko bila shaka ni sahihi, lakini tunahitaji kuelewa yote ambayo fungu hili linasema hasa na si ufahamu wetu finyu kulihusu. Neno uasi kwa kawaida hubeba wazo la kitendo. Kwa maneno mengine, ufahamu wa kawaida wa fungu hili ni kwamba dhambi ni tendo baya. Yeyote anayefanya tendo baya huchukuliwa kuwa na hatia mbele za Mungu, na kwa hiyo anahitaji tiba ya Mungu ambayo ni msamaha. Hii inaonyesha katika mchoro ufuatao. Yaani, fasiri ni kitendo, hali hatia, tiba msamaha. Lazima tujue kwamba kitendo ni dhambi kabla hatujahisi hatia. Ni pale tu tunapojitambua hatia yetu ndipo tutatafuta msamaha. Kwa hiyo ni muhimu sana tufahamu dhambi ni nini ili tupate tiba ya Mungu kwa ajili yake. Lakini jibu linalotolewa hadi hapa halina kina cha kutosha kutuhakikishia wokovu kutoka katika dhambi. Ni kweli kwamba dhambi ni kile tunachokitenda, lakini pia zaidi ya hicho, kile tunachokitenda ni udhihirisho tu wa tatizo kubwa zaidi. Kile tunachokitenda ni tunda la jinsi tulivyo. Ni muhimu kwamba tupate ufahamu huu wa kina kuhusu fasiri ya dhambi kabla hatujaweza kuwekwa huru kutoka katika uwezo wake. Katika mjadala mmoja wa Mafarisayo, Yesu aliweka wazi mbele yao fasiri iliyo wazi ya dhambi. Alisema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Watu hawa walidhihirisha kutojua kwao kanuni za msingi za tatizo la dhambi kwa kujibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemaje mtawekwa huru? Yohana 8 fungu la 33. Katika jibu lake, Kristo alionyesha kiini cha tatizo, na maneno yake yanatupa ufahamu wa kina kuhusu fasiri ya kina kwamba dhambi ni nini. Yohana 8 fungu la 32 hadi 34, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi ni bwana. Hapa dhambi inatambulishwa wazi kama kitu kilicho zaidi ya kitendo tu, ni bwana wa mtumwa. Iwapo mwenye dhambi ni mtumwa wa dhambi, basi dhambi ni lazima iwe bwana wa mwenye dhambi. Ili kuwa bwana kama huyo, dhambi lazima iwe ni uwezo, na kuwa hakuna hata mmoja anayeweza kutawala bila kuwa na uwezo wa kufanya hivyo, hasa wakati mtawaliwa anapokuwa hayuko radhi kutoa huduma yake. Dhambi huwalazimisha watumwa wake kuitii, na kwa hiyo tunaweza kuifikiria kama bwana wa mtumwa. Hivyo fasiri yetu ya dhambi lazima sasa ipanuke kama ifuatavyo. Dhambi ni bwana anayetawala kinyume cha nia zetu. Kwa maneno mengine, tupo katika hali ya utumwa. Kwa tatizo hili, radhi au msamaha kama ambavyo neno hili linavyoeleweka kwa kawaida hautoshi. Kile tunachohitaji sasa ni ukombozi kama mchoro unaofuata unavyoeleza. Kama ilivyo kwenye msamaha, ndivyo ilivyo kwenye ukombozi. Hatuupokei isipokuwa tumeuomba, lakini kamwe hatutaomba iwapo hatutambui kwamba hakika tupo katika utumwa. Na wala hatutatambua kwamba tupo katika utumwa iwapo hatutaelewa asili ya dhambi kama bwana wa mtumwa juu yetu. Kwa hiyo ni wazi kwamba Hatua ya kwanza kabisa kuelekea ukombozi kutoka katika dhambi ni kupata picha kamili kwamba dhambi ni nini. Picha tunayopata sasa, fasiri ya dhambi ni kitendo, na kitendo hiki ni Bwana. Hali ya mtu anayetenda dhambi kwanza ni hatia, na hatia hii ni utumwa. Na tiba kwa tatizo hili kwanza ni msamaha, lakini baada ya msamaha ukombozi. Cha kusikitisha ni kwamba ufahamu wa watu wengi unaishia kwenye hatua ya kitendo, hatia na msamaha. Hii ina maana kwamba kamwe shoka haliwekwi kwenye shina la mti. Tazama Mathayo 3 fungu la 10. Bwana wa mtumwa haondolewi na kule kukiri dini, kupatana kwa nje na matakwa ya dini, kukubalika kuwa kitu halisi. Bwana wa mtumwa amepewa majina kadhaa katika Biblia. Katika Warumi 8 fungu la 7 huitwa nia ya mwili. Katika Warumi 6 fungu la 6 huitwa utu wetu wa kale. Katika Ezekieli 11 fungu la 19 huitwa moyo wa kijiwe, pia hufananishwa na ukoma. Sheria inaingia. Lakini hakuna mahali pengine ambapo utendaji wa Bwana dhambi unaelezwa vizuri zaidi ya Warumi 7. Tunaanza katika fungu la 9 ambapo tunasoma, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi ikahuika, nami nikafa. Hapa Paulo anarejea katika wakati fulani ambapo sheria iliingia katika maisha yake, akizungumza juu ya muda kabla hajaelewa kwamba amri zinafika mpaka kwenye mawazo na makusudi ya moyo. Alisema, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Warumi 7 fungu la 9. Kwa maneno mengine, alikuwa ni mwenye dhambi wa hiari. Hii ndiyo hali yetu kabla hatujajua sheria ya Mungu. Tuko radhi na wenye furaha kabisa kuwa wenye dhambi, na hata kama huenda hatujifikiri kuwa hivyo, hali yetu haitutii wasiwasi. Lakini wakati huja ambapo sheria huingia katika uzoefu wetu, nayo huleta maarifa ya madai ya haki ya Mungu kwa maisha ya tabia yetu, na ni uzoefu huu ndio hufanya hatua ya kwanza kabisa kuelekea kwa Kristo. Sheria inaweza kutujia kupitia usomaji wa neno, kupitia kwa mhubiri au njia nyingine, lakini ni lazima itufikie iwapo tutampata Kristo kama Mwokozi kutoka katika dhambi. Maarifa ya sheria ya Mungu hutuongoza zaidi kwenye maarifa ya vile tulivyo mbele za Mungu. Huu ni uhakikisho wa dhambi. Ni hatua ya pili muhimu kuelekea kwa Kristo. Uhakikisho baadaye huongoza kwenye toba. Ili mradi hatuzimishi kwa kuipinga kazi ya Roho Mtakatifu katika mioyo yetu, hili linaweza kutokea kwa kuwa sio uzoefu wa kupendeza kujiona mwenyewe kama Mungu anavyotuona. Mwelekeo wa asili wa ubinadamu wetu ni kukataa ufunuo huo kama kitu kisichotakiwa. Mfano kuhusu mwelekeo huu unapatikana katika kisa cha Feliki na Drusila kama ilivyoandikwa katika Matendo ya 24 fungu la 24 mpaka 27. Fungu la 25 inasema, na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja, Feliki akafanya hofu akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita. Matendo ya Mitume 24 fungu la 25. Ukweli kwamba Feliki alipata hofu ni ushahidi wa wazi kwamba alipata uhakikisho wa kina. Hili lingemuongoza kwa toba ingapo asingepuuza na endapo asingepuuza ufunuo usiopendeza wa nafsi yake. Lakini alimuondoa Mtume Paulo katika muda halisi ambao alihitaji zaidi huduma yake kumuongoza.
Hatua kwa hatua kuelekea kwa Bwana. Hivyo sisi pia tunahitaji kuwa makini sana ili tusije tukaikataa picha ya kweli ya jinsi tulivyo wakati Bwana anapoionyesha kwetu kupitia chombo chochote anachokichagua. Iwapo tutaipokea, atatupatia roho ya toba wakati tunapoiomba. Toba. Toba ni nini? Toba ina maana zaidi kuliko watu wengi wanavyoielewa. Toba si tu kuhuzunikia sababu ya dhambi, bali kugeuka na kuiacha moyoni. Haitoshi tu kuhuzunikia mateso ambayo dhambi inaleta, yaani matokeo ya dhambi yetu. Yuda na Balaam walifanya hivyo tu na walishindwa kupata uzoefu wa toba ya kweli. Tunahitaji kwenda zaidi ya hapo. Lazima tuone jinsi tulivyo, lazima tuone jinsi ambavyo dhambi inatutenga na Mungu na ina maana gani kusimama mbele zake katika hali hiyo. Kama vile tunavyoichukia uchafu kwa sababu ni uchafu, vivyo hivyo tunatakiwa kujifunza kuichukia dhambi kwa sababu ni dhambi. Kufanya hivi itamaanisha pia kwamba tutaipenda haki kwa sababu ni haki. Kwa namna yoyote, sio hali ya asili kwetu kuichukia dhambi na kupenda haki, wala hatuwezi kuizalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo Mungu kupitia wema wake anatupatia toba kama kipawa. Maandiko yanaotangaza ukweli huu katika maneno yafuatayo: Warumi 2 fungu la 4 na Matendo 5 fungu la 31. Mtu huyo amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Matendo 5:31. Tazama pia Warumi 2 fungu la 4. Mara tu baada ya toba kupokewa kama kipawa kutoka kwa Mungu kupitia utendaji wa Roho Mtakatifu kupitia neno lake, hufuatiwa na ungamo la dhambi. Hizi basi ndizo hatua nne za kwanza kuelekea kwa Kristo: maarifa, uhakikisho, toba na ungamo. Tunaweza kukiri kwamba tumepata uzoefu wa hatua hizi na kudhani kuwa tuko katika uhusiano mwema na Mungu. Lakini je, tumewekwa huru mbali na tatizo la dhambi? Iwapo bado linadumu kuwepo, ni kwa sababu kipo chanzo cha msingi ambacho bado hakijashughulikiwa. Uzoefu wa pekee wa kweli katika hatua hizi nne za kwanza utaambatana na ukombozi kutoka katika dhambi. Maarifa ya ile kweli. Hebu tuchunguze uzoefu wetu tulipokuja kwenye maarifa ya kweli ya Mungu kwa mara ya kwanza. Pasipo shaka ukweli huo ulionekana kuwa wa kupendeza na unaopatana, lakini pia ulipaswa kuleta uhakikisho. Katika nuru ya wema wa Mungu, maisha yetu yaliyopita yanaonekana kujazwa na ubinafsi na dhambi. Uhakikisho huu unakusudiwa kufanya toba ya kina ndani yetu ili kwamba tusitamani kitu kingine zaidi ya kuondolewa dhambi yetu. Kama Waisraeli wa zamani walivyosema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda nasi tutatii. Kutoka 24 fungu la 7. Vivyo hivyo tunadhamiria kugeuka na kuacha dhambi na kutii amri za Mungu. Baadaye kuna kuwepo kipindi cha mafanikio kama tabia ya nje inavyohusika. Ushindi mkuu unaweza pia kupatikana dhidi ya ile mivuto ya dunia ambayo hapo awali ilitushinda. Lakini kwa namna fulani, matatizo ya ndani kama vile kukosa uvumilivu, hasira na kadhalika huendelea kuwepo. Haya huinuka juu na kutuangusha. Kisha tunapiga magoti chini na uhakikisho wa kina wa dhambi inayoendelea kutusonga. Tunaziungama dhambi na kudhamiria kwamba kuanzia hapo na kuendelea itakuwa tofauti, lakini haiwi hivyo. Shida zile zile zinajitokeza tena na tena. Uzoefu wetu unakuwa ni ule ule, kujaribu na kushindwa, kuungama na kujaribu na kushindwa tena.
Uzoefu wa Paulo. Hii ndiyo picha halisi ambayo Mtume Paulo anaishuhudia katika Warumi 7 fungu la 15 hadi 24. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama vile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, inapiga vita na ile sheria ya akili yangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Inatoka katika kile kitabu cha Warumi sura ya 7 fungu la 15 mpaka la 24. Katika maneno haya Paulo anatupatia maelezo ya kufaa sana juu ya uzoefu wa wengi wanaokiri kuwa watoto wa Mungu. Na mtu kama huyo anaweza kusikika akisema, hiyo ni picha halisi ya uzoefu wangu. Paulo alikuwa anaandika kunihusu mimi wakati alipoandika maneno hayo. Tunapochunguza maandiko haya tunaweza kuona kwamba Paulo alipata uzoefu wa hatua zote hizo nne. Anakiri mara kwa mara kwamba amepungua kwa matakwa ya sheria, kitu kinachoonyesha kwamba aliijua sheria na hali yake mwenyewe kuhusiana nayo. Mwanzoni katika sura hii alishuhudia moja kwa moja katika maneno yafuatayo. Warumi 7:12, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Tena anasema katika fungu la 14 la Warumi 7, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni. Tumekwisha kuona kwamba ujuzi wa sheria huongoza kwenye ujuzi wa nafsi zetu wenyewe. Hivyo mara tu baada ya kusema kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, Paulo anakiri kwamba bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Bila shaka Paulo alipokea pia kipawa cha toba katika hatua hii, kwani aliichukia dhambi kama anavyosema mwenyewe katika Warumi 7:15, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Zaidi ya hayo, toba yake inaambatana na ungamo la dhambi. Kwa kweli mafungu haya yote ni ungamo. Hivyo tunaweza kuona kwamba katika hatua hii ya utafutaji wa wokovu, Paulo kwa hakika amepitia uzoefu wa hatua hizi nne za kwanza kuelekea kwa Kristo, yaani maarifa, uhakikisho, toba na ungamo. Lakini wakati huo huo ni wazi kwamba hana ukombozi kutoka katika dhambi. Ni muhimu tuweze kuona ukweli huu, kwani iwapo tunafikiria kuwa tumepitia katika hatua hizi na hivyo tuko salama, basi tupo katika hatari kubwa ya kutopata ukombozi kutoka katika dhambi. Lakini uzoefu wa Paulo kama unavyoelezwa katika Warumi 7 unatuonyesha wazi kwamba inawezekana kupitia hatua hizi angalau kwa kiwango fulani na bado tuwe watumwa wa dhambi, yani tuwe bado katika uhitaji wa ukombozi kutoka katika uwezo wa Bwana dhambi ambaye anatutawala kinyume na nia zetu. Ni utumwa huu ambao unatuweka katika hali ya kutenda dhambi na kutubu, kutenda dhambi na kutubu, zile zile zinazotusumbua siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka. Ni maisha ya utumwa wa dhambi Hata kama tunaweza kujua vizuri na kutamani kutenda mema kwa moyo wetu wote. Tunapofikia maarifa ya kweli ya Mungu kwa mara ya kwanza na kupata uhakikisho wa dhambi na kisha kuitubu na kuiungama, tunao uwezekano wa kuamini kwamba tumepokea wokovu. Ushuhuda wa Paulo katika Warumi 7 huonekana kwetu kama uthibitisho kwamba hivi ndivyo ilivyo. Na hata hivyo, bado tunaweza kuwa katika utumwa wa utu wetu wa kale wa dhambi. Kwa kawaida, kutokana na ushuhuda wa Paulo wa uzoefu wake katika Warumi 7, tunaweza kuhitimisha kwamba amekwisha kuupata wokovu. Tunaweza kutoa sababu kama ifuatavyo. Paulo alikuwa mtu mkuu wa Mungu, aliielewa Injili na mpango wa wokovu. Atakuwepo katika ufalme, japokuwa bado anashuhudia kwamba alikuwa mtu wa mwilini, ameuzwa chini ya dhambi na utumwa wa dhambi. Hakuweza kutenda lile alilojua kwamba ni jema, lakini alijikuta mwenyewe akifanya lile ambalo alijua kwamba ni ovu. Iwapo huu ulikuwa ni uzoefu wa Paulo, basi lazima tutarajie kwamba uzoefu wetu wa Ukristo utakuwa sawa kama alivyoeleza katika Warumi 7. Kwa maneno mengine, uzoefu wa mtu wa Warumi 7 ni uzoefu wa mtoto wa Mungu aliyezaliwa upya. Lakini swali la msingi ambalo tunatakiwa kujiuliza ni hili: je, Paulo alikuwa anaelezea uzoefu wake kama alivyokuwa baada ya kuwa Mkristo, au alikuwa anaelezea kile alichokipitia kabla hajawa Mkristo mshindi? Mtu wa Warumi 7. Ili kutoa kielelezo kwa suala hili, nitasimulia uzoefu niliowahi kuupata wakati fulani. Nilikuwa nimekaribishwa kuzungumza kuhusu njia ya ukombozi kwa mtu ambaye alishikilia nafasi ya juu katika ofisi ya kanisa. Alikuwa ni meneja wa taasisi ya kidini aliyejifunza vizuri mafundisho ya kanisa hilo. Bila shaka aliishika sheria kama matakwa ya nje yalivyohusika. Kwa miaka alikuwa akisimama mimbarani kuwahubiria watu, lakini bado anapomsomea maneno ya Paulo, na bado nilipomsomea maneno ya Paulo katika Warumi 7 aliniambia, hiyo ndiyo picha si ya uzoefu, hiyo ndiyo picha halisi ya uzoefu wangu tangu nilipojitoa kwa Bwana. Nilizaliwa nikiwa na laana ya hasira na bado nina tatizo hilo. Mimi hukasirika, kisha ninajisikia uhakikisho wa dhambi hiyo. Ninaiungama na kuazimia kwamba haitatendeka tena. Lakini jaribu linapokuja ninaingiwa na hasira tena na tena na tena. Kwa hakika ninaweza kuhisi hali ya Paulo katika sura hii. Mtu huyu alisema kweli unakuwa wazi kama Paulo katika Warumi 7. Bila kumhukumu, ni muhimu kuuliza, je, amepata uzoefu wa ukombozi kutoka katika dhambi kama alivyoahidiwa katika neno la Mungu? Kabla ya kujaribu kulijibu swali hili, tunapaswa kuwa na uhakika kwamba tunaelewa kwa uhalisi kwamba uzoefu wa mtu huyu ni nini. Anaijua sheria ya Mungu na anaishika kwa kadri anavyoweza. Ni mwaminifu katika kuhudhuria kanisani kila wiki na anashikilia ofisi ya juu katika kanisa. Anatoa sadaka kila siku. Anashiriki katika utendaji wa mipango ya kimishonari ya kanisa lake na anaheshimiwa sana na jamii. Lakini anashuhudia kwamba bado ni mtumwa wa asili yake ya ndani na hawezi kufanya mambo yale ambayo anajua katika moyo wake kwamba anapaswa kuyafanya na anajitahidi kwa bidii kuyafanya. Huyu ndiye mtu halisi wa Warumi 7. Yeye siyo mwenye dhambi wa hiari duniani anayejali kidogo sana mambo ya Mungu na ya milele. Tunajua kwamba mtu wa dunia, iwapo atadumu kuwa hivyo, hawezi kuokolewa. Lakini vipi kuhusu mtu wa Warumi 7? Hili ndilo swali. Na ni muhimu kuwa na mafanikio yetu ya umilele kwamba tulifahamu jibu lake sahihi. Hata hivyo, zipo sababu nyingine mbili ambazo zinaweza kutushawishi kwa nguvu kusema kwamba huu ni uzoefu wa mtoto halisi wa Mungu. Kwanza, kuna ushuhuda wa maisha yetu wenyewe ambayo yanafanana na maelezo ya Warumi 7.
Tunapotafakari juu ya kujinyima kwetu kote ambako tumefanya kwa ajili ya ukweli, tunaweza kusita kukubali kwamba yote hayo ni bure. Kisha tena tunawafikiria wale wapendwa waliokufa na ambao tunajua kwamba walikuwa katika uzoefu wa Warumi 7. Tunahifadhi kwa upendo mkubwa matumaini kwamba tutawaona tena mbinguni. Lakini iwapo mtu wa Warumi 7 si mtoto wa Mungu, basi tunahofu kwamba hatutawaona tena. Tukiwa na vishawishi hivi binafsi vikifanya kazi katika akili zetu, lazima tuelewe kwamba si matumaini yetu wala hofu zetu ambazo zitabadilisha ukweli wa suala hili hata kidogo. Hivyo swali linabaki mbele yetu katika umuhimu wake wote. Je, uzoefu ulioandikwa katika Warumi 7 unaeleza uzoefu wa mtoto wa kweli wa Mungu au la? Kuna uwezekano wa majibu matatu kwa swali hili. Kuna wale wanaosema kwa upesi kwamba ameokolewa, kisha wapo wale ambao hawana uhakika, na mwisho wapo wengine wanaosema kwamba mtu huyu kwa hakika hajaokolewa. Kwa hiyo ni wazi kwamba yapo maoni tofauti tofauti iwapo mtu wa Warumi 7 anawakilisha uzoefu wa wale wanaookolewa au wale wanaopotea. Lakini ni dhahiri pia kwamba lazima tuujue ukweli juu ya suala hili. Iwapo tunaamini kwamba mtu wa Warumi 7 anafurahia uzoefu wa Ukristo, kwa hakika tunatafuta kitu kingine zaidi. Lakini iwapo kwa upande mwingine sivyo, basi ni lazima tutafute suluhisho la Mungu kwa tatizo hili. Suala hili ni la muhimu mno kwetu kubaki bila kuwa na uhakika, kwani hatutaki kupita katika maisha haya tukijitegemeza katika tumaini la uongo na kudhani kuwa tupo kwenye njia sahihi wakati kweli sivyo ilivyo. Tunahitaji kujihadhari na tafsiri na mawazo ya kibinadamu katika kujibu swali hili. Pekee katika swala hili ni neno la Mungu. Tutapata jibu lake tutakapopata jibu lake pale tunapaswa kuliamini kwa sababu ni neno la Mungu tulilopewa kwa ajili ya wokovu wetu. Mashahidi watatu. Tunaposoma maneno ya Paulo, tunaweza kuona kuwa mtu wa Warumi 7 yupo katika utumwa. Anajua kile anachopaswa kutenda, lakini anakuta kwamba haiwezekani kufanya hivyo. Ni wazi yeye si mwenye dhambi wa hiari, lakini bado ni mwenye dhambi. Anautumikia uwezo wa dhambi na kwa hiyo yupo katika utumishi wa Shetani. Iwapo anamtumikia Shetani, basi hawezi kumtumikia Mungu, kwani hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana ataweza kumchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mathayo 6 fungu la 24. Iwapo mtu wa Warumi 7 hamtumikii Mungu, atawezaje kuwa mtoto wa Mungu? Haiwezekani kabisa. Na iwapo yeye sio mtoto wa Mungu, basi anawezaje kuwa na wokovu? Tena jibu ni kwamba hawezi. Kwa hiyo kwa msingi wa ushahidi huu ni wazi kwamba mtu wa Warumi 7 hana wokovu. Huu ni ushahidi mmoja kwamba mtu wa Warumi 7 hana wokovu. Uko wazi na unasadikisha, lakini hautoshi, kwani ni kanuni ya maandiko kuwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Mathayo 18 fungu la 16. Kwa hiyo tutaendelea kutafuta ushahidi zaidi wa Biblia. Katika mafungu ya mwisho ya Warumi 7, Paulo anafikia mwisho wa maelezo yake kuwa katika utumwa wa uweza wa dhambi. Katika hali ya kukata tamaa isiyo na matumaini alilia, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Fungu la 24. Ni vizuri katika hatua hii kuuliza swali lililoelezwa na pia kujibiwa vizuri na Dr. E.J. Waggoner katika kitabu chake Christ and His Righteousness, ukurasa wa 86 na 87. Je, Mkristo halisi hupitia uzoefu wa kutisha wa mwili wa mauti kiasi kwamba nafsi hulazimika kulia kwa ajili ya kukombolewa? Kwa kweli hapana. Je, Mkristo halisi? Je, Kristo hukomboa kutoka katika uzoefu halisi wa Ukristo? La hasha. Basi utumwa wa dhambi ambao kwao mtume analalamika katika Warumi 7 si uzoefu wa mtoto wa Mungu, bali ni wa mtumwa wa dhambi. Ni kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu kutoka katika utumwa huu kwamba Kristo alikuja, si kutuokoa katika maisha haya kutoka katika vita na mapambano, bali kutoka katika kushindwa, kutuwezesha tuwe thabiti katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, ili kwamba tuweze kutoa shukrani kwa Bwana ambaye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye kwa damu yake tunao ukombozi. Swala ambalo E.J. Waggoner analiweka wazi sana hapa ni kwamba Kristo kamwe hawezi kutukomboa kutoka katika uzoefu halisi wa Ukristo. Na hapa yupo Paulo akiomba kukombolewa kutoka katika uzoefu wa Warumi 7. Huu ni ushuhuda wa pili kwamba Warumi 7 sio uzoefu wa mtoto wa kweli wa Mungu. Lakini kilio cha Paulo kwa ajili ya ukombozi kinafanywa kwa imani. Anafahamu kwamba kuna wokovu kwa Mungu pekee na kwamba Injili ni uwezo wa Mungu kuokoa kutoka katika dhambi. Kwa hiyo, katika kujibu swali lake, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Anaweza kusema, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Warumi 7:25. Kisha anapumzika kwa muda wa kutosha ili kutoa jumla ya uzoefu wa Warumi 7 kwa kuongeza maneno. Basi kama ni hivi, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Fungu la 25 Warumi 7. Anajua ni nini kilicho chema na katika akili yake ameamua kumtumikia Mungu. Anauamini ukweli wa Mungu, anatamani kuwa mwaminifu kwa Bwana, lakini tabia halisi ya maisha yake imetolewa wakfu kwa utumishi wa dhambi. Kisha Paulo anaendelea kueleza hali iliyobadilika baada ya ombi lake kutoka katika moyo uliopondeka kwa ajili ya ukombozi na shukrani kwa kupokea. Warumi 8 fungu la kwanza na la pili. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Warumi 8 fungu la kwanza na la pili. Kisha katika sehemu yote iliyobaki Warumi 8, Paulo anazungumza juu ya uhuru, juu ya ushindi, juu ya kuwa mwana wa Mungu, na hatimaye anamaliza kwa ushuhuda wa ushindi. Warumi 8 fungu la 37 mpaka 39. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala mwenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 8 fungu la 37 hadi 39. Uzoefu wa aina mbili tofauti. Warumi 7 ikilinganishwa kwa makini na Warumi 8 itaonekana kwamba ni aina mbili tofauti kabisa za uzoefu. Warumi 7 ni uzoefu wa mtumwa ambaye analazimishwa kuzitenda kazi za dhambi kinyume na mapenzi yake, wakati ambapo Warumi 8 ni habari ya mtu ambaye amewekwa huru kutoka uwezo wa dhambi na sasa anaweza kutenda kile ambacho anajua kwamba ni chema na ambacho anatamani kukitenda. Sura hizi zote haziwezi kuwa maelezo ya kweli ya Mkristo aliyezaliwa upya. Wakati ambapo tunaweza kuupata ugumu kuona kwamba mtu wa Warumi 7 sio mtoto wa Mungu, hatupaswi kupata ugumu kutambua kwamba mtu wa Warumi 8 ni Mkristo. Mafungu yafuatayo katika Warumi 8 yanatuonyesha kwamba mtu huyu kwa hakika anafurahia uzoefu wa Ukristo. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu. Fungu la kwanza, Warumi 8. Yuko huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Warumi 8 fungu la pili. Haki ya sheria inatimizwa ndani yake na haenendi Kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Warumi 8 fungu la 4. Ni mwana wa Mungu na hivyo ni mtoto wa Mungu. Warumi 8 fungu la 14 mpaka 16. Kwa hiyo ni mrithi, na kwa hakika ni mrithi pamoja na Kristo. Warumi 8 fungu la 17. Na ni zaidi ya mshindi kwa yeye aliyetupenda. Warumi 8 fungu la 37. Yote haya yanaelekeza kwenye uzoefu halisi wa Mkristo aliyezaliwa upya. Lakini sura hii ya 8 ni tofauti kiasi gani na uzoefu ulioelezwa katika sura iliyotangulia? Kwa hiyo Warumi 7 lazima iwe ni maelezo ya kitu kingine. Haiwezi kuwa ni maelezo ya uzoefu wa Mkristo. Huu ni ushuhuda wa tatu kwamba mtu wa Warumi 7 hana wokovu. Lakini huu sio ushuhuda wote. Mwishoni mwa Warumi 7, Paulo analia ili akombolewe, na hivyo badiliko kuu linapofanyika anamshukuru Bwana kwalo. Kisha ushuhuda wake ni huu: sasa basi hakuna hukumu juu ya adhabu juu yao. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Warumi 8 fungu la kwanza. Paulo amekwisha elezea mapito ya uzoefu wa kuogofya wa kuwa katika utumwa kwa nguvu ya dhambi, kulia kwake kwa ajili ya ukombozi na upokeaji wake. Kisha anatoa hitimisho kwa mambo yote na kusema kwamba hayupo tena chini ya hukumu ya adhabu. Kuhakikisha kwamba kila mtu anaelewa ni kwa nini sasa hakuna hukumu juu ya adhabu, anaeleza kusema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu ameniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Warumi 8 fungu la 2. Awali katika Warumi 7 ushuhuda wa Paulo ulikuwa tofauti kabisa. Pale kwa kweli hakuwa huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, lakini katika Warumi 8 yuko huru, na kwa sababu yuko huru hakuna hukumu ya adhabu. Kwa maneno mengine, wakati alipokuwa hayuko huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, alikuwa chini ya hukumu ya adhabu kwa namna yoyote ile. Hatujamaliza shuhuda zote ambazo zinaeleza kuwa mtu wa Warumi 7 hana wokovu, lakini shuhuda hizi zinatosha kabisa kueleza jambo hili. Hii inamaanisha nini kwangu? Iwapo ukitazama uzoefu wako kwa uwazi sana, utaweza kuona iwapo unafanana na maelezo yaliyotolewa katika Warumi 7 au na yale ya Warumi 8. Iwapo mtu wa Warumi 7 ni picha ya hali yako ya kiroho, basi unapaswa kutambua kwamba bado hujapata wokovu kutoka katika dhambi. Unaweza kuwa mshiriki mwaminifu wa kanisa, unayejishughulisha na kazi zake, unaunga mkono kanuni za imani yake, na kwa ukarimu unasaidia mipango yake, na wakati huo huo kuwa na sifa nzuri kwa watu wanaokuzunguka. Iwapo ni hivyo, ufunuo huu ya kuwa bado upo katika uzoefu unaoelezwa na Warumi 7 utakuja kama mshtuko mkali. Lakini ni muhimu sana ujue, kwa sababu tunahitaji kuelewa hali yetu halisi kabla hatujaweza kushikilia kile ambacho Bwana anasubiri kutupatia. Kuna uwezekano wa aina mbili za mwitikio kwa utambuzi huu. Asili ya mwanadamu huelekea kukataa chochote ambacho kinavuruga mtindo wa maisha ulioimarishwa. Baada ya kuridhika kwa muda mrefu katika faraja na kufikiria tu kuhusu wokovu, huwa hatuko tayari kuukubali ukweli kuhusu hali yetu halisi. Kwa hiyo, ipo hatari halisi kwamba tutakutana na kupokea kitu kingine ambacho kinakubalika zaidi na kinachotupendeza. Iwapo jaribu hili litakushinda, basi hoja kadhaa zitaibuka mara moja katika mawazo kupingana na ushahidi wa neno la Mungu. Katika hofu yako unaweza kusema, kwa nini? Mbona mimi ni Mkristo? Tazama yale nimeacha ili kumfuata Kristo. Tazama ufahamu wangu mpana wa maandiko, muda ninaotumia kusoma na kuomba, madaraka yangu juu kanisani na. Hakuna kosa baya zaidi linaloweza kufanywa kuliko hili. Watu wengi sana wamepoteza uzima wao wa milele kwa sababu hawakuwa na ujasiri wa unyoofu kukabiliana na ukweli kuhusu nafsi zao wakati ulipowajia. Matokeo yakawa kwamba Roho wa Mungu hakuweza kufanya zaidi kwa ajili yao Na mvuto huo ukatoweka, ulitoweka kabisa. Mwitikio mwingine ambao unaweza kuupata ni ule wa kukata tamaa kabisa. Iwapo uko mwaminifu vya kutosha kutambua ukweli wa neno la Mungu wakati unapofunua kwa wazi kwamba hauna wokovu, ni kawaida kabisa kujisikia hali ya kuzidiwa na hisia kwamba umepotea. Unaweza kujiona kana kwamba umetengwa milele na Mungu. Iwapo hivyo ndivyo ulivyojiona, basi kwa hakika hakuna chochote bora zaidi kwako. Ni kupitia tu utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwamba tunaweza kufikia utambuzi huu. Ni muhimu kwamba tuone hali yetu halisi kwamba pumbazo la usalama. Ni muhimu kwamba tuone hali yetu halisi kwamba pumbazo la usalama wa uongo livunjwe kabla Roho wa Mungu kutufanyia kazi inayofuata. Watu wengi mno wanaishi katika hali ya Ulaodikia bila kujua kwamba wao ni wanyonge, wenye mashaka, maskini, vipofu na uchi. Tazama Ufunuo 13 fungu la 14 mpaka 22. Unaweza kuwa na shukrani kwamba umefikia mahali ambapo unajiona mwenyewe kama aliyepotea kabisa. Unaweza kufurahi pia kwa sababu Mungu ameandaa njia ya ukombozi kutoka katika uwezo wa dhambi. Hauhitaji kubakia katika uzoefu wa Warumi 7. Ukiwa umeshindwa na kukatishwa tamaa katika shauku yako ya kweli na ya dhati kumtumikia Mungu aliye hai, njia ya ukombozi sio siri, sio kufunua tatizo, lakini pia ni kuonyesha njia ya wokovu. Vumilia mpaka imani yako itakapoushikilia uweza wa Mungu na utaokolewa kutoka katika mzunguko wa unyonge na kuungama na kutenda dhambi tena na kuponywa. Tumethibitisha kuwa uzoefu unaoelezwa katika Warumi 7 kwa hakika sio ule wa Mkristo. Sasa tunahitaji kuelewa ni kwa nini mtu kama huyu hawezi kushika sheria ingawa anatamani kufanya hivi. Ufahamu huu ni sehemu ya muhimu ya suluhisho la tatizo.